Sol Generation yote tuko hapo.
Sol Generation ni akina nani?
I think mix up imekuwa where I've had guys wanasema Sol Generation is a group, especially after Extravaganza.
Okay.
So nikatoa single, wakauliza bado mnatoa kama group ama umeshatoka sasa uko kivyako.
Yeah.
But Sol Generation is a record label under SautiSol, and they've signed four artists.
Okay. Okay.
Kuna Mimi, Bensoul, Crystal, then Kaskazini, which is a group of three people.
Okay. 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 I think I read somewhere yesterday kwamba the previous manager ameweza kutoka.
Yeah.
So Sol Generation is a recording label. SautiSol.
So ndo wenyewe sasa.
Okay. Wow. Jina gani?
Ama Salo Wowo.
Aha, Sebo from Kampala, Uganda.
Ndio. From Buwenge.
Okay.
Ndio.
Anyway, karibu sana kwenye kipindi. Hii ni Radio Jambo.
Ukiwa kiwika unajua kazi imeanza.
I tell you.
Muamke.
Ndio msanii aliyeimba wimbo huu, niko naye sasa hivi ndani ya studio. Pombe Sigara.
Yeah.
Safi. Nviiri, ulipatanaje na kina SautiSol?
Nilikuwa na work kwa studio, then walikuwa wanafanya rehearsals kwa hiyo studio. And in between pia they needed services videography, and I so happened that I do videography and editing.
Okay.
So nikafanya projects kadhaa. Hapo sasa ndo nikaanza kuhang out nao, tukakuwa marafiki ile kabisa.
Okay.
So nikakuwa involved kwa sessions zao za kuandika, za kuimba, za rehearsals. Wakapata aya, kumbe msanii pia anaweza fanya hii kazi. So tukaanza kuandika pamoja.
Okay.
Then hapo ndio sasa tuliandika Melanin. Ikakuwa sasa hapo ndio watu wakajua Nviiri sasa as a songwriter.
Oh wow.
Ndio.
So Melanin ni wewe ndo umeiandika? Awesome.
So jina ikaanzia hapo.
Okay.
Sasa tukagrow, akanipush sasa kufanya my own single way back, which was Penzi. Then after that ilikuwa, I think pia ilikuwa their way ya kuona ka I so badly want this. Wakanisukuma nikatoa Penzi, nikafuatilisha na Pesa, nikafanya single na Tanasha Donna, funny enough.
Okay.
Then yeah.
Really? Which one?
Ex Anaiva.
Hiyo ikuwa hit.
Ilishika, but Tanasha mwenyewe alitoa online.
Wapi? Why?
Ilianza kushika, ikaanza kutembea, then I think iman yake akakuwa, I think anatoa single kivyake, aka clear YouTube yake.
Okay.
Yeah, so that happened.
Ilikuwa ni song ya nani? Ilikuwa ni song yako ama ni yake?
Ni yangu, sa only that tuliweka kwa platform yake.
So why will Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah, ningejua ningeacha kwa platform yangu, lakini naelewa juu pia mimi sasa hivi vile tumetoa this new singles, tulisafisha ma YouTube. So nimefika tu pale point namuelewa pia yeye. Kila mtu anaiulizia, hadi yeye mwenyewe
Really? Ati inaitwaje? I have to look for it.
Ex Anaiva.
Ex Naiva.
Kuna mtu alidownload akajiuploadia kwa channel yake.
Okay. Okay.
Yeah, so tumepata request hadi wa leo, I still get requests, mbona mjafanya video, mbona mpushi song? Na imegrow tu pole pole. When we released it, audio ilikuwa na around 10K views only.
That's good.
Then later on ikapanda hadi 50, 80 na ingia, ilikuwa inapanda kupanda.
Okay.
Then kidogo kufumba kufumbua haiko.
Ndio hiyo imetolewa. Okay. Unasema kwamba ulikutana na SautiSol kwa studio.
Ndio.
Wewe ulikuwa umekwenda kivyako kufanya mambo yako mengine na ndio wakakushirikisha mkaanza kuandika wimbo pamoja. Ulijuaje kwamba you can sing, kwamba una talanta ya kuimba?
Okay,
Wakati ambapo walikuwa wanakusukuma, hey, do something, make a single.
nimekuwa nikifanya muziki for quite some time. Only that pia nikaona it's a struggle, especially kama una resources.
Okay.
So the much I did video production and I joined a studio and I started working towards something. Nimekuwa nikirecord all through, nimekuwa nikijifunza kuimba, kufanya kucheza guitar. Then I think it's just a matter of time walinipata saka niko tayari. Otherwise kama singekuwa ready, hiyo opportunity ingepita, ningekuwa tu bado videographer waendelee, Sol Generation iformiwe, bado mimi niko tu pale nimezuba.
Okay. Unaandika.
Yeah.
Okay.
So
So you're happy ni kwamba walikuzindua, walikupata. Okay. Wow. Jina yako ya kwanza ni nani? Kidogo nikuite John. You look like John. Why? Unataka kuitwa John? By the way, for real.
No, no.
I almost said John Nviiri.
John anajulikana kwa tabia zao, akina John, akina Kevo na Lloyd.
Johnny. But why do you look like Johnny? Anyway. Anyway, jina lako la kwanza la ubatizo, jina la Kiingereza.
Hey, nakupatia Sunday.
Okay, Sunday. Sunday Nviiri. Who are you? We ni nani?
Mi ni lyricist. I'm a storyteller.
Kwa wimbo zangu zote kulingana na vile nimeandika, ni story tu nimepiga kutoka mwanzo hadi mwisho, hadi zile hamjasikia.
Okay.
Nikiwakalisha chini mtaelewa nini naongea kuhusu.
Okay.
And pia in my way of filming, pia ni stories tu nimekuwa pale, script writing. Yeah, so singer, songwriter, performing artist, tunapiga events already, zimeingia kwa wingi.
Okay. Okay.
Yeah.
Mtoto wangapi kwa familia?
Wapili.
Mtoto wa pili. Mko wangapi ndugu zako wangapi?
Wawili.
Mbona unafikiria jamani?
Tuko wawili.
Yaani imetoka mbali wawili. Like you're not sure.
Nikitoa confidence mtasema last born. I'm the second born.
Okay. Okay.
Yeah. Sasa ndio umeshika. Bado uko umeshika.
Nilianza nikisema mslow.
Okay, sasa tumeelewa.
Oh wow, Nviiri in the studio. Challenges gani umepitia wakati ambapo unajua kuna wakati mwingine watu wanaona mastar, mwanamuziki, I mean look at you, bling kwenye shingo, golds, dreads.
Ndio.
Yaani unakaa kidogo, una hela za kwako.
Ndio.
Umepitia nini jamani, kwa utotoni wako, mpaka sasa umekuwa msanii na unaweza kuchezwa kwenye radio stations?
Nimekuwa na struggles definitely from my family all the way shule nilisukuma nikasoma mechanical engineering.
Ulisukumwa?
Okay, napenda, I'm more of a technical person.
Okay. Okay.
Nilitaka tu kulearn anything technical. So mechanical engineering, after that nilikuwa nataka kusoma actually sound and lighting, but then kwa studio nikapata filming, nikaisomea
Wapi ulisomea, Kenya ama Uganda?
huko tu Kenya.
Okay.
Yeah, so after hapo ndio saa all through music imekuwa constant. Na nilikuwa natumia pia ka block ya kupanda nifanye muziki. Juu sikutaka nifanye muziki niking'ang'ana sana.
Okay.
Kuna nilijua according to me nilikuwa na understand nikiwa desperate na muziki nilipe, I'll end up doing anything just kufurahisha watu. So nilipiga tu story zangu kwa studio nikamaliza, nikasema time ikiwa right and niko na enough resources, nitasukuma hiyo agenda yangu at my own timing.
Okay.
So struggles ilikuwa tu hapo sasa, pia patience ile tu nataka hii itakuwa saa ngapi?
Muziki inahitaji patience, eh?
Inataka patience ile kabisa. Juu watu ninajuana nao ulikuwa tunaona wametokea, wamepanda, unasikia hadi kuna kijana aliimba tu jana, leo ametrend.
Wewe umeketi kwa muda gani ndio umeweza kujulikana sasa hivi?
For the longest time, I think almost at 8 years.
Wow.
Yeah.
Lakini huku give up, eh?
Nah, never.
Awesome. Sunday.
Na watu wajue hiyo. Unajua watu wanataka quick fix. Nimekutana wengi wanasema, hey, tuliamka tu tukasikia Nviiri ametokea. But wale ambao wananijua wanajua nimekuwa pale ever since.
Okay.
Yeah.
Wow. Tutakaporudi hewani Sunday. Me, I'm comfortable with Sunday.
Hata John.
Anyway, hata Johnny. Storyteller atakuwa anatuelezea how is it working with SautiSol? Does he get intimidated? Anaogopa wakati mwingine because you know they're big, you know. Na sio Afrika Mashariki tu, ni kwamba wanajulikana sana kama wasanii. Imekuwaje experience kufanya kazi na SautiSol right now under Sol Generation? Okay. Lakini una swali kwake, feel free, you know what to do. Nambari yangu SMS 22494 @MassaweJapanni ikiwa ndio Twitter handle yangu, Insta, Facebook. What's your handle, Twitter handle?
Nviiri, kusha Nviiri baby.
Oh, very baby.
Jina kwa intro ni Nviiri baby, the storyteller, hey. So Nviiri the storyteller I think ilikuwa refu. So tukaweka baby hapo ndani.
Okay. Sijawahi elewa hii song as much as I like it. Huwa nimechanganyika hapo ndani, nasikia Solomon, namsikia Samson, pombe sigara, wacha let me tell you a story.
Samsoni mwenyewe.
Kidogo napotea. What's the story about pombe sigara?
Samson na Solomon wanajulikana kwa kuwezwa na wanawake. Ndio.
Okay.
So nasema hii laana ni kushindwa kucontrol your desires. Yeah, then kwa second verse na explain hizo desires zili lead into something really bad. Yeah. So huyu mtu alienda akafanya visanga zake, akaharibu harusi, nini ndoa yao, na akajipata kwa jela.
Okay. Mm. Okay.
Na hii mostly nimeipata Kenya. Kwa news tunaona sana sana people who are cheating in Kenya, unapata hadi chief ameitwa na polisi, watu wamefungwa, wameingizwa kwa Land Cruiser. I don't think nimeona hiyo anywhere else huko nje. But then I was just telling it how I know it in Kenya.
Okay.
Ile unaharibu ndoa, unapatikana ukicheat, kesi, chief, polisi, ndani. So alijipata kwa jela kwa hayo. In short, nafunza tu watu as much as mnafurahia, oh ni kama laana, oh that's an addiction, then baadaye too much of it ina lead into something else.
Uliandika lini?
3 years back.
Wow. 3 years back.
Yeah.
Na uko karibu kufika kwa 1 million views.
Ndio.
How does that make you feel?
More confident sasa kwa kazi zangu zingine, cause kwa wasanii I think that's their worst fear. Ile will I be accepted, honestly.
Oi.
Hata sasa kwa simu yangu nimekuwa nikipata request kutoka wasanii wengi, sikiza kazi yangu, nieleze kama inaweza fanya kitu, advise me on how to push it, kurelease, ama should I do another song?
Wow. Wow.
And hiyo doubt iko na watu wengi sana.
Okay.
So mi
Kama msanii ndio uoga mkubwa zaidi kama utakubalika na mashabiki.
kubwa kabisa. Ndio. Hata before Pombe Sigara ilikuwa releasiwe on Monday, Sunday nilishindwa hata kulala.
Yeah. Are you serious?
Nilikuwa tuna pajama zini, tukaingia tu club, tukapiga kelele huko, nikarudi nikalala, nikamka saa 8 after imesha kuwa released.
Okay.
Yeah, ilikuwa ina release saa 4. So nilikuamka hadi niko na uoga uoga kufungua YouTube kuona reception, but nikashtuka sana within that few minutes ilikuwa imepata almost 16,000.
Wow.
Yeah, I was so surprised.
Wow.
Yeah.
Imekuwaje kufanya kazi na mastaa, jinsi unavyosema kwamba kama inakuwa tabu kutoa mziki, je, nitakubalika? How was it sasa hivi unafanya kazi na these big stars?
Pressure iko in that lazima pia uanze kupiga kazi, but wamekuwa proper role models. Hata way back nikiwa nao sessions za studio, wakiwa na event, nilikuwa naona karibu 2-3 weeks consecutively wanakuja daily kwa studio, kama ni 4 wanaingia, ama kutoka
4 in the morning.
asubuhi hadi jioni wako hapo wanapiga kazi. So mi kama msanii na bado sijafika hapo na sieki hiyo kazi, honestly. Kuna mahali kweli tutaelekea.
Kwa ufupi unasema kama kitu kimoja umeweza kujifunza ni discipline.
Discipline, yeah. Pale discipline iko very big na wamejituma already, wanapatana daily kuandika kazi mpya, wanashare ideas, ni waandishi wote.
Okay. Okay.
So pia mi on my end nimeanza kuiga hizo mienendo just ku make sure nimefika hapo.
Mwaka huu watu watarajie nini? Ni kwamba utaweza kutoa singles tofauti ama kuna mikakati mmeweka kwamba kama kikundi mnafanya nyimbo kwa pamoja?
Ndio. Kuna collabo tumepanga inafanya na mandugu na dada wenzetu hapo Soul Generation, na mi mwenyewe napanga releases.
Okay.
I'm hoping before December nikuwe nimetoa zingine kama tatu.
Wow.
Yeah, marathon, hakuna kulala.
Okay. Hakuna kulala, eh?
Tumelilia hii opportunity na saa juu tuko hapa, tutafanya kazi.
Okay. Okay.
Ndio.
Kuna wakati mwingine unaona wasanii msanii wa Kikenya lakini unajua umesema kwamba wewe ni Mganda. Okay, umekuzwa Kenya ama umekuzwa Uganda?
Kenya.
Kuna wakati mwingine unapata msanii anaishi Kenya, amekuzwa Kenya lakini anatunga nyimbo zake kwa Kiingereza. Okay. Mi napenda kitu kimoja kwamba unaimba kwa Kiswahili, unajieleza na unaeleza story yako.
Ndio.
Okay. Kwa Kiswahili. Kwa hivyo wow, that's a compliment from me. Kitu gani unaogopa zaidi kwa maisha yako? Nviiri kando na kwamba ukishaweka nyimbo YouTube unaogopa zile views. Okay, kando na muziki tu, maishani tu, ni kitu gani unaogopa?
Kukuwa misunderstood.
But people will always misunderstand.
I know, like, but vile tu niko saizi, mni understand, yes, but kuna level inakuwa either ni umepotea ile ukweli ama ni watu hawakuelewi.
Yeah.
So ukifika hiyo point mwenyewe sijielewi, sijui reality na ile yenye si reality, hapo ndo kidogo kwangu nahofia. Unajua kwa hiyo usanii wote unaweza jipoteza ndani, utakaa uperform. Nimeona sana sana wasanii wako mbele ya stage, watu wanapiga nduru, lakini ni juu ya labda juu anaimba vibaya, lakini watu wanapiga nduru, huu anaona yenyewe nimeweza.
Okay.
So hiyo kukua hivyo blind, sitaki kuwa blinded na anything. Nataka tu clear view all through. That's why hata nabaki na marafiki wangu wa karibu ambao wananiambia ukweli, wanani keep grounded na rooted, isifike hiyo point hii usanii yote imeingia kwa kichwa imenichanganya.
Okay. So what grounds you?
Real friends wale wenye nimekuwa nao from the word go, my mom always naongea naye kwanza, yeye ndo hapendi mchezo. Sasa hata nikimpigia naambia, "Hey, nimetoa mziki, tutaanza kuomba saa hizo."
Unajua wazazi wengi huwa kidogo ukimwambia unataka kufanya usanii ama unafanya usanii, anaona ni kama alipoteza pesa yake kukupeleka shule.
Ndio.
Now that you actually did what umesema umefanya nini?
Yeah, mechanical engineering.
Engineering. Imagine. How is it that your mom ameweza kuembrace kitu ambacho umetaka kufanya? Ilikuwaje?
Amekuwa akisupport anything I'm passionate about. From the word go kuhusu engineering, aliona tangu niku mtoto nimekuwa tu mtu wa science na mathematics, of course.
The last born? Yeah, last born love.
Second born, second born.
Okay. Okay.
Yeah, Imekuwa hapo ever since. Alafu pia akajiona, kuna documentary nimefanya kwa YouTube and yeye mwenyewe anaongea jinsi alinipata nikijifunza online kucheza gitaa na kuimba. Nilikuwa napiga off, but hakuna mtu alikuwa ananiamsha ama ananikumbusha zoezi, nilikuwa tu najipigia hadi hii wakati sasa nilifika usanii ikashika kabisa.
Wow.
So aliona hiyo passion, ndio.
So ulijifunza mwenyewe kucheza gitaa. Awesome.
So aliona hiyo passion na drive, na kama we ni mzazi ule unajali mtoto wako, ukiona passion kaa hiyo, the much you can do is support.
Okay. Baba naye?
Hiyo kazi ni kama nilitoka tu, tulikosana juu saa mi during kazi ilikuwa naimba ama niko na rehearsals nataka kuenda, but lazima nikuwe kwa ofisi.
Okay.
So ilifika tu point tukakosana kabisa, lakini sahii ananisupport.
Okay. Wow, mlikosana kwa muda. Alikusupport baada ya you have received.
Hata
Alikusupport baada ya kureceive ama ni wakati gani?
tulipata naye juzi ananiambia, "Hey, mbona sijaisikia mziki yako hata moja, si unitumie?" Yeah, nikasema acha ndatuma.
Oh. Wow.
Lakini nyumbani natumia zile specific, zile niko na gospel pia nimeandika andika ndio nawatumia.
Okay.
Yeah.
Oh, unawatumia wazazi gospel. Pombe, sigara?
Pombe sigara sijatuma huko bado. But wanajua Extravaganza.
Aingie YouTube.
Ndio.
Oh, okay. All right.
Apparently relatives wamekuwa wakimtumia muziki.
Extravaganza is nice, unajua ina that rumba feel, eh?
Yeah.
So hata watu wakubwa wanaweza.
Ndio. Imeappeal sana kwao.
Yeah. Jamani, ndio umetoka tu kwa mitandao. Kuna troll yoyote umeweza kupata sasa hivi?
Troll.
Ama bado tu, "Oh, you're doing well.
Ila ako hawa ni
We like you."
actually ningetaka sana hiyo in that unajua kama hujafanya ile kazi kabisa unapata, "Oh, you keep up," unafanya, but sahi whatever I'm getting response ni ile tu watu wanasema kwanza the best ilikuwa Nviiri should be protected at all cost.
Hujarushiwa mawe bado? Okay. Oh, really?
Then the most of them iko Nviiri is an A-list artist, huyu ni international, mnafaa sasa kumwangalia on another way. Na watu sasa imekuwa the moment natoa wimbo inakuwa sasa to push huyu ako beyond sasa, which has been a good thing.
Kijana ambaye angependa sana kufanya muziki, unasema umeketi miaka 8 for you to make it, for you to be here na kukua under a recording label ya Sol Generation.
Ndio.
Okay, what did it take you, by the way?
To be in Sol Generation.
Yeah.
Ile ilikuwa tu tulijituma kabisa na kuweka kazi yangu pale nje. Juu honestly sidhani kuna mtu atakuja kutafuta kwa nyumba na kazi yako. My example inakuwa hiyo kuwa mostly ukiwa na gari imeharibika, ukiwa umekaa ndani hakuna mtu atakuja kukusukumia hiyo gari, but wenzako wakikuona ulishuku unang'ang'ana kusukuma ndio utapata msaada. Ndio.
What do you think of our Kenyan music?
So far so good, kuna sound imetokea. The only thing sasa imebaki ni quality.
Sound yetu ni gani?
Okay,
Miudai, miudai, miudai.
tupende tusipende, hiyo sound sasa ndio iko inaweza.
Inaweza lakini.
Alafu the best part about it, sasa siku hizi ukiingia kwa club ama wapi ni ngumu usikie wimbo za nje.
Okay.
For the longest time siku hizi tukiingia unasikia Kenyan songs back to back na watu wana receive vizuri. Kitambo ilikuwa ukiingia hadi Davido alitoa wimbo na Chris Brown, lakini haikuvuma ile venye ingekuwa imevuma back then.
Okay.
Nigeria angekuwa alitoa wimbo hapa Kenya inaingia kila mahali, lakini
Yaani tuseme kwamba wakati ambapo mlianza kupiga kelele na watangazaji pia wa redio wakasema kwamba fanyeni vitu vizuri na tutacheza, pia nyinyi wenyewe pia mliweza kujituma.
ndio. Ndio. Ndio, yeah.
Okay.
So imekuwa on both sides, presenters, DJs, wasanii, na imetupia sound sasa, and it's funny because right now Kenyans wanataka mziki ya Kenya ile kabisa. Ukienda online watu wanatafuta kazi yetu kabisa.
Yeah. Wow.
Oh, what's left sasa ni quality tu, cause nimekuwa nikiulizwa hii kwa interviews, unaona kai mziki yetu venye na sound inaweza ingia international.
What do you think, by the way?
Yeah, mine is itaingia quality ikiwa imeguza pale juu, cause kuna level watu wanatoa siku hizi mziki karibu kila wiki. Kila wiki unapata kuna wimbo mpya, lakini level of production haijafika labda, but mziki ni kali, na nimejua stations fulani ambazo haziwezi cheza mziki ambao sound yake ina sound haijafika kwa ile quality ya mixing na mastering. So I think that's the only thing yenye inatu limit. Otherwise kani content hizo uchafu watu wanasema wanaimba bado tunazisikiza kutoka akina Lil Wayne, Lil Uzi, Hao watu bado wanaongea tu the same, only that wanaongea na Kizungu na sisi tunaongea Kiswahili.
Okay. Okay. Tuseme ukweli kwamba hata ukiangalia videos za wasanii tofauti, wacha nije hapa Afrika Mashariki, na nipeane mfano Diamond Platnumz, unaona anapotoa ngoma yake, ngoma haiji tu kama ngoma, ni ngoma inakuja na it's like a movement, like right now Yope, oh, it's crazy, inua mkono juu, unasikia ni kama ka movement fulani, eh?
Yeah. Ndio. Yeah, it is. Yeah. Yeah. Imekuwa kila mahali. Yeah.
Kama msanii kutoka kwa recording label ya Sol Generation, tutarajie video ambao kwa kweli zinachangamsha, kitu kinasisimua.
Yeah, definitely. Lazima tutoe kitu ambayo ina appeal to the fans, but at the end of the day lazima kila mahali.
Yeah. Na sio Kenya peke yake, kwamba Tanzania, Uganda, Burundi.
Ndio. Ndio.
Okay.
So lazima tukue vigilant, tuelewe nini ita appeal, na pia lazima tukue trending in terms of our ideas. Vitu zinatokea mpya, tuna make sure tuko hapo kwanza, and at the end of the day pia tuko unique.
Okay. Unaona wabongo wametushindia nini? Maanake tusikuje kwa pole nyumbani kwenyu Uganda, tuliwaua. Huko tuliwaua tukawazika.
Tushapoa.
Unaona nini wabongo, tuseme kweli kwamba bongo, muziki wa bongo unapendwa sana nchini Kenya.
Ndio.
Unaona unatushindia nini?
Kenya pia tuko na hiyo mziki kali, only that haijakuwa received vile watu wamepokea bongo, honestly.
Why do you think hatujapokea bongo, hatujapokea Kenyan music jinsi ambavyo bongo imepokelewa?
I think mostly and I blame kwa language.
Okay.
Juu Kiswahili inasikia kila mahali. Sasa nikienda Eldoret niimbie wimbo ya Rayvanny wanaweza imba yote. Lakini unaweza waimbia SautiSol na wasielewe specifically cause iko na western culture kidogo to it.
But I think SautiSol wamekubalika. Ndio.
Wamekubalika, but nimekaa na watu, hii ilikuwa more experimental on my end.
Okay.
Tulikuwa kuna Bawabu, nimekumbuka hiyo jina.
Bawabu. Ama soja.
Soja tunavamiwa. So
You copy Redsan, by the way, speaking of which.
kuna mahali tulikuwa soja wetu hapo gate. Alikuwa tu anasikia SautiSol, lakini sijamsikia akiimba wimbo yote ya SautiSol. Siku Harmonize alikuja session studio, ukijana hakulala, alienda kaita wenzake wote wamejazana kwa gate, hadi unashangaa na SautiSol tunakuanga hapa nao kila siku hata mfanye hiyo kitu.
Surely. Yeah.
So inakuonyesha muziki yao kuna mali imekata yenye yetu bado haijakata.
Okay.
Mostly I'll just put that kwa language. Because kuna level ya Kiingereza wao watashika. Let me not lie. Wale wa huko nyumbani mashinani, lakini Kiswahili watarelate nayo kabisa.
Okay. Kwa hivyo unasema lugha pia inaweza kuchangia zaidi, eh?
Ndio, kabisa.
Maneno yako ya mwisho kwa mtu anakusikiliza, kijana ambaye pengine anaanza usanii, unaweza kumwambia nini?
Ya kwamba pombe na sigara
Pombe, sigara.
tunaweza wacha. Anyway, ningependa watu wajue ya kwamba kufika juu honestly utatumia ladder, ngazi. Hakuna shortcut, lazima utakanyaga kila step ukipanda hapo juu.
Yeah.
And trust in the process.
Yeah.
Kila mtu safari yake ni tofauti. Kuna wale kuna ingine itakuwa mbio, yako itakuwa polepole, but be diligent kwa hiyo kazi yako.
Trust in the process. I like that. Okay.
Ndio.
Wow. Thank you, my dear. Thank you for coming. Kila laheri.
Anytime. Shukran.
Wacha niende nikasubscribe nikuongezee views.
Tufanye hiyo kazi sasa na tusukume kazi.
Tunakufollow vipi kwa YouTube, by the way, Instagram?
YouTube kwanza ningependa watu wa subscribe wengi, ambapo nimepata watu wananiuliza, hey, sikujua umetoa muziki, na ni simply because hawaja subscribe, so hamwezi jua kama nilitoa kitu ama sijatoa muziki. Yeah, so kama mnapenda kazi ya Nviiri, tafadhali wa subscribe wa follow up juu na post kila saa kwa mtandao kazi inaenda kutoka.
True. Okay.
Yeah, iko tu wa whole family.
Handle yako? Handle.
Handle ni Nviiri the Storyteller, NVIIRI the Storyteller as one word kwa platform zote. Naomba baby asifike home mapema juu bado nina hema. Naomba nisionekane na my neighbors juu watanisema. Kwani nilikunywa nini jana? Nikapita na bartender. But if she ever gets to know about us, najua vile ndasema. Huyu ni kuzoa anti yangu, saidia baba yangu mdogo.